Hizo sehemu ni hatari sana kuzuia hili janga la virusi vya korona. Hakikisha unaposimama kuna umbali wa mita 1.5 ili kuzuia kuambukizwa na hili janga la virusi vya korona.
Sisi vijana tunaumia sababu ya kazi, tunaumia sababu ya chakula. Sababu hili janga la corona lilipoanza, kazi ambazo tulikuwa tunafanya kwa kampuni zikasimamishwa sababu ya ugonjwa huu wa corona. Tunaomba serikali waweze kutusaidia, sababu wasipokutusaidia sisi vijana tutaangamia sababu ya njaa, tutaangamia sababu ya kazi. Jangwa Foundation ambayo imeweza kunisaidia mask, sababu wamekuja wakaniona sina mask, wakaniuliza mbona sina mask, na nimeweza kuwaelezea. Isipokuwa hii Jangwa Foundation singekuwa na hiyo uwezo wa kupata hii mask, sababu utanunua mask na huku umeshindwa kununua chakula.
Mheshimiwa wetu Rais Uhuru Kenyatta, ukuje utuone na utusaidie. Si tunahangaika, hata tuna unga, wamama wanateseka na majina, nasikia majina zinaandikwa ati watu wanagawiwa chakula. Mimi sijawahi gawa, nasikia tu watu wengine wameandikwa wamepewa chakula na mimi sijapewa kitu, na hata niko na watoto watano na wanalala njaa. Omena hata inunuliwi.
By the way, hata unapata mara mingi mnalala njaa, hamna chakula. Na chakula yenyewe tunasikia inapeanwa, lakini ni kaa inapeanwa na kujuana.
Nzuri ili wakaweza kujikinga la virusi vya korona. Yako karibu na wewe ili tuweze kuzuia hili janga la
Si tupe mask, hata sisi hatuna. Thank you. Mbarikiwe.
Wakati tumeanza kuwa na hii ugonjwa wa COVID-19, maisha imekuwa ngumu sana na watu wamekuwa wakitaabika sana. Na ndiposa tulianza kufikiria mambo ya kuanza kusaidia watu. Juu watu wengi wamepoteza kazi, biashara zimeanguka kulingana na hii ugonjwa venye inaendelea ikikaza watu. Tukaanza kama Jangwa Foundation kujua ni njia gani ambayo tunaweza saidia hawa watu through Jangwa Afya. Tumekuwa tukizunguka Thika, mostly in the slums kama Gachagi, kielekea Kiganjo, kielekea Gatuanyaga na kule kwingine ambao kuna watu ambao wako na njaa, tukiwapatia chakula ili tuweze kuona kama watu wataweza kusaidika. Na mheshimiwa amesema kwamba tutaendelea na hii kazi mpaka hii ugonjwa wakati itakuja chini.
baadaye na hapa hivi katikati ya vidole unaona anaendelea kusugua kabisa kukinga. Na pia hakikisha unaponawa kila wakati unatumia sabuni vizuri, sugua vizuri mara kadhaa. Tapu ikishakuwa safi hivyo basi Hakikisha mahali unaposimama kuna umbali wa tumeweka umbali wa mita 1.5 kutoka kwa mwenzako ili tuzuie kuambukizwa na